Health centers. The question is, what is the state of those health centers? For generations, the Sabaot community has carried a rich cultural heritage alongside memories of conflict and displacement. Now, elders are turning to the same heritage to build a different future, using culture, unity, and traditional values to strengthen peace in Mt Elgon.
In Marambachi, Kinyoro Ward in Trans Nzoia County, Sabaot elders from across the community have come together, not just to celebrate their culture, but to send a message they say is crucial to the community's future. Unity must come before division. The two-day cultural gathering brought together elders, scholars, and community leaders, with peace and coexistence taking center stage.
Hii nchi ilikuwa imekuwa cursed, na kuanzia leo sisi kama jamii ya Wasabaot tunaanza ukurasa mpya, ukurasa ya amani, ukurasa ya upendo, ukurasa ya kupenda jamii ingine, na kiini ya hii mkutano ni umoja.
Na amani inaletwa na hawa wazee. Hawa wazee wasichukuliwe vibaya. Hawa wazee kazi yao ni kuleta amani. Hata wakati ile ya kina Musa huko, wakati ya Waisraeli, Mungu alikuwa anatumia prophets ambaye ni manabii.
The elders say their appeal for unity is rooted in the community's own history, including periods of conflict that forced families to leave their homes and seek refuge in neighboring countries.
Siku ya leo tumekusanyika kwa sababu tulitawanywa na wakoloni, watu wetu wakaenda mbali. Wengine wako Chad, wengine walienda hata Congo, wengine wako Namibia in South Africa, wengine walienda wakatawanyika wakapotea kwa kabila zingine katika Afrika nzima.
Today, they want a different legacy passed to the next generation. The elders are also calling for the preservation of Sabaot traditions and cultural values, saying the knowledge handed down by the ancestors can help guide young people and strengthen community identity.
Ilitakana tufanye kwa mwaka, baada ya miaka 100 from 1892, miaka 100 ilikuwa ni 1992. Walipotaka kufanya utakaso, hiyo ndio siku kulikuwa na mapambano, vita ya kikabila katika eneo hili mpaka kule Cheptais. Wazee wakasema hapana, hamtafanya utakaso wakati mngali mnauana, mngojeni tena mpaka mbele. Ndio tukangoja mpaka juzi tu ndio wakaanza.
Kwa miaka hiyo yote 132. Na hiyo tambiko ikisema ikitoka tutakaa vizuri. Ndio tulikuwa tunatafuta amani ya kwamba kwa nini tupigane kila wakati? Na hii kitu wazee walisema ikifika miaka 100 mtengeneze.
For the Sabaot community, the message is simple. A shared culture can become a bridge where division once existed. From a history marked by displacement and conflict, the Sabaot elders are now seeking to write a different chapter, one built on culture, unity, and peace.
So sababu yake ni kuleta utakaso ya mwili mpaka na udongo, na watu wakae pamoja kwa amani na utengamano.